الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى عز وجل، واعلموا أن التقوى هو الاتباع ما أمرنا الله به، والاجتناب ما نهينا عنه من أفعال وأقوال، وقد فاز المتقون. واعلموا أيضا أن التقوى هي خير وسيلة نتقدم بها إلى خالقنا عز وجل يوم القيامة، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa najihusia pamoja na kuwahusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuelewe kumcha Allah ni kufuata aliyotuamrisha na kuacha aliyotukataza katika yale tunayoyafanya, yale tunayoyazungumza, yote yawe katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au katika makatazo yake. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, tutakuwa tunamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba atujalie sote tuwe katika hili. Ndugu zangu, pia tuelewe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo jambo lililo bora zaidi, ndiyo njia iliyo bora zaidi, na ndilo jambo ambalo tutakalosimama nalo siku ya Kiyama. Wapo watu watasimama hali ya kuwa katika dunia yao walimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio ambao watakaokuwa na mafanikio makubwa siku hiyo, siku ambayo hakuna mtu atakayemmiliki mwingine, hakuna mtu atakayemsaidia mwingine, hakuna mtu ambaye anaweza kumnusuru katika mazito ya siku hiyo, isipokuwa nusura, milki, usaidizi, manufaa, vyote vitakuwa mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, watakaosalimika siku hiyo, wale ambao jau biqalbin salim, wale watakaokuja hali ya kuwa nyoyo zao zimesalimika, wana uchamungu katika nyoyo zao, waliishi maisha yao ndani ya uchamungu, hawa ndio watakaosalimika. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kusalimika ndani ya siku hiyo nzito. Ndugu zangu Waislamu, Dini ya Uislamu pamoja na mafundisho yake ni dini ambayo haikuacha jambo lolote lile ambalo lina manufaa kwa mwanadamu isipokuwa jambo hilo limefundishwa na likatolewa maelekezo yake. Kama ilivyokuwa haikuacha jambo lolote lile ambalo lina madhara kwa mwanadamu isipokuwa jambo hilo limeelekezwa na likatolewa utaratibu wake. Hii ndiyo dini ya Uislamu, kwa sababu ni dini ambayo jaa min indillahi, ni dini iliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la min ahadin siwah, si kwa yoyote yule asiyekuwa Allah. Ni dini ambayo imetoka kwa Allah, Allah ambaye ndiye khalaqana jami'an, ametuumba sisi sote, lakini akatupangia mambo yetu yote katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo dini yetu imetufundisha na imetuelekeza na ikataka tushikamane katika mambo hayo ni addua, maombi, dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, na hili ndilo ambalo tutakumbushana katika muda wetu huu mchache. Tukumbushane juu ya dua, addua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, maombi ambayo tunatakiwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie fadhila zake, faida zake, masharti yake, umuhimu wake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Mtume ili aweze kufikisha kwa wafuasi wake, wa idha sa'alaka ayyuha rasulul karim, pindi watakapokuuliza ewe Mtume sallallahu alayhi wasallama, ibadi, waja wangu, wakakuuliza wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusu mimi, yani sisi tutakapomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, na kama ilivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walimuuliza sana Mtume sallallahu alayhi wasallama, na maswali yao ilikuwa ni kujua, kuuliza kwao ilikuwa ni kujua maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiacha washirikina, washirikina walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam litaab, kwa ajili ya kumtia tabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanamuuliza maswali kwa ajili ya kumtia matatizo, kumtia uzito, kumwekea mitego, kuona kama kweli ni Mtume atajibu hayo maswali. Lakini yale yaliyokuwa yakiulizwa na maswahaba wanauliza ili wapate kujua. Sasa Allah anasema pindi watakapokuuliza waja wangu, ewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuhusu mimi, waambie hivi, fa inni qaribun, hakika mimi nipo karibu sana, mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya muombaji wakati anaponiomba, kwa sharti falyastajibu li waliyu'minu bi, wao wanatakiwa kuniitikia mimi, waitikie yale ambayo nimewaamrisha na yale niliyowakataza, na waniamini. Haya ndio masharti. Ndugu zangu, katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha mlango ulio wazi katika maombi, katika dua. Tena maombi yenyewe, dua hizo si za kupitia wasitwa, yani si apatikane mmoja alafu ufikishe maombi kwa huyu alafu huyu ndio akupelekee maombi kule. La, la. Wa idha sa'alaka ibadi, wanapokuuliza waja wangu waambie hivi, fa inni qaribun, nipo karibu. Kwa hiyo kama yupo karibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Hahitaji wa katikati yake kwamba apokee maombi yetu alafu ayafikishe. Hahitaji, tunamuomba moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, huu ni utaratibu ambao ametuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maombi, kwamba ukitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, pasina kupitia chochote kile wala kupitia kwa yoyote yule, kama walivyokuwa wakifanya washirikina. Washirikina walikuwa wakiyaomba masanamu. Masanamu ndio ambayo wanayoyapigia magoti, masanamu ndio ambayo wanayoyanyenyekea. Wakiulizwa wanasema tunayaomba haya ili yaweze kutukurubisha sisi kwa Mungu. Yaani tukiyaomba haya ndio yanapokea maombi yetu alafu yanafikisha kwa Mungu. Katika Uislamu, ndugu Waislamu, hakuna kitu kama hicho. Ukitaka kuomba unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, adduau min alibadat, dua, kuomba, maombi ni katika ibada, ni ibada kama vile ibada zingine, japokuwa hili la maombi wengi katika Waislamu tumeghafilika nalo, tumelisahau nalo, hatutaki kukaa chini tukajinyenyekeza kwa Muumba. Ndugu zangu, dua ni ibada kama vile ilivyokuwa ibada hii ya swala ambayo tunataka tuiswali sasa hivi, kwa sababu ibada ya swala pia ndani yake imekusanya maombi, imekusanya dua. Lakini kuna dua ambazo tunazozungumzia ni ile dua ambayo utakaa mwenyewe chini, utakaa, utanyanyua mikono yako, utamueleza Muumba yale ambayo unayoyataka, yale unayoyahitaji. Tendo hili ndugu zangu ni katika ibada. Lakini sio ibada tu, adduau mukhul ibada, dua ndiyo kiini cha ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada, dua ndiyo asasul ibada, ndiyo msingi wa ibada. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha pamoja na kutufundisha kwamba pindi tunapokuwa na mambo yetu, tunapokuwa na masaibu, tunapokuwa na matatizo, tunapokuwa na kadha wa kadha, kaa chini, kaa chini, muombe Mola wako, muombe Muumba wako, mueleze yote ambayo unayoyataka. Anasikia na anakuona na atakuitikia katika hayo maombi yako, kwa sababu ameahidi hivyo. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya muombaji wakati anaponiomba. Kwa hiyo sharti tu kwamba wewe kaa chini umuombe Mola wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuitikia katika hayo unayoyataka. Ndugu zangu Waislamu, hivi tunajua adduau yaruddu alqada, tunajua kama dua huwa inarejesha mipango aliyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua inarejesha qadha. Tunaposema qadha, Mwenyezi Mungu inawezekana ametupangia kwamba kuna balaa litashuka, kuna balaa litashuka litawapata watu fulani au mtu fulani, lakini dua wallahi inarejesha hilo. Ukakaa chini ukamuomba Mola wako, hujui kama umepangiwa balaa, hujui kama umepangiwa tatizo la aina yoyote, lakini ikawa ni kawaida yako kila wakati ukikaa, ya Rabbi, e Mola wangu, na kuomba uniepushe na matatizo, na kuomba uniepushe na mabalaa, uniepushe na misiba na mazito na magumu. Ndugu zangu, dua inaondosha kadhaa, dua inarejesha yale yaliyopangwa ambayo yangekukuta. Ndugu zangu Waislamu, tunufaike na tupitie katika utaratibu wa dua wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dua ina uwezo kwa kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua inarejesha yale ambayo alikwisha yapanga Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa yangetukuta katika matatizo. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utaratibu wa dua, dua kama zilivyokuwa ibada zingine, kama ilivyokuwa swala, kama ilivyokuwa zaka, Ilivyokuwa hija, ilivyokuwa funga na ibada zingine, dua nayo ina masharti kama hizo ibada zingine zilivyokuwa na masharti. Dua ina masharti, dua ina utaratibu. Kusema masharti manake ni utaratibu. Dua ina utaratibu kama ilivyokuwa ibada zingine. Miongoni mwa masharti ya dua, kwanza kabisa al-ikhlas. Al-ikhlas. Jambo la kwanza ndugu zangu ni ikhlas. Ikhlas, ikhlasi kwa maana kile unachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kiombe ukiwa na utakasifu, kwa maana umtakase Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah ndiye ambaye wa kuombwa, hakuna mwingine anayefaa kuombwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ya ikhlas. Usimuombe Allah hali ya kuwa bado imani yako inakuelekeza kwenye mizimu, inakuelekeza kwenye makaburi, inakuelekeza kwa majini, inakuelekeza kadha. La, omba dua ukiwa na ikhlasi moja kwa moja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa kuombwa, kama alivyosema, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi ndiyo nipo karibu na naitikia maombi ya muombaji wakati anapoomba. Ndugu zangu, tuna wasiwasi gani? Tuna shaka gani katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Amekwisha ahidi, yeye yupo karibu na anaitikia maombi ya kila mwenye kuomba wakati anapomuomba. Kwa hiyo masharti, katika masharti ya dua, kwanza kabisa ni ikhlasi. Tufahamu kwamba anayeombwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa katika ibada zingine. Ibada zingine zote, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisin, hatukuamrishwa, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtakasia yeye, yani ibada zao wazielekeze kwake na wasielekeze kwa yoyote yule. Kwa hiyo sharti la kwanza ndugu zangu Waislamu, tuweke ikhlasi, tusafishe nia zetu. Ama sharti la pili katika masharti ya dua ni kuhudhuru alqalbi, moyo. Moyo wako lazima uhudhurishe, moyo uhudhurishe katika maombi. Maana ya kuhudhurisha moyo kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, e Mola wangu, nakuomba unisamehe katika yale niliyofanya kadha wa kadha. Akili, moyo wako, vyote vimekaa katika yale unayoyaomba. Ndio maana ya kuhudhurisha moyo. Akili na moyo vyote vimeshikamana katika yale unayoyaomba. Sio unaomba mdomo, yani maneno tu yanatoka, Mola wangu nisamehe, lakini akili ipo katika mambo mengine. Hapa ndio maana unakuta mara nyingi dua zetu tunaomba, wakati mwingine zinakuwa hazikubaliwi, hazipokelewi. Tunaomba kadha wa kadha, lakini bado hayafanikiwi katika yale tunayoyaomba. Inawezekana tunakosea masharti. Tuangalie masharti pamoja na taratibu ambazo zinazotakiwa katika maombi. Kwa hiyo sharti la pili ndugu zangu ni kuhudhurisha moyo katika yale unayoyaomba. Moyo wako uwepo, lakini pia na akili, vyote vishikamane katika hayo ambayo unayomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika adabu za dua, kama ilivyokuwa ibada zingine, dua nayo ina adabu zake. Adabu ya kwanza, athanau ala Allah, kwanza kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kumuomba Mwenyezi Mungu, kwanza msifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Unamsifu Allah pamoja na kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo kwanza msifu Allah, alafu pili mswalie Mtume, mtakie rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Katika baadhi ya riwaya zimekuja dua ambayo itakuwa haikuswaliwa Mtume ndani yake, dua hii ni mardud, dua hii inarejeshwa, dua hii haikubaliki.
Kwa hiyo msifu Allah, lakini pili unatakiwa kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Adabu ya pili, raf'ul yadaini, kunyanyua mikono miwili. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, nyanyua mikono yako. Hii ni katika adabu. Ndugu zangu, ikiwa katika sehemu zingine sisi kwa sisi, wakati mwingine mtu ana shida na mtu, anaomba kitu kwa mtu, unanyanyua mkono. Vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala unamuomba pasina kunyanyua mikono yako? Na katika hadithi imekuja inna Allaha hayyun, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwa anaona haya sana. Yametumika maneno ambayo ndiyo tunayoishi nayo sisi wanadamu ya haya, aibu. Yametumika ili tupate kuelewa kile anachokusudia. Mwenyezi Mungu huwa anaona haya sana anapomuona mja wake rafaa yadaihi, mja wake amenyanyua mikono yake, halafu anamuomba Mola wake, basi Mwenyezi Mungu huwa anaona aibu kumrejesha huyu khaiban, yani akamwacha alafu asiitikie yale aliyomuomba. Mwenyezi Mungu anaona haya. Ukinyanyua mikono yako ukafuata na masharti mengine, Mwenyezi Mungu anaitikia yale ambayo unayomuomba. Kwa hiyo adabu nyingine, ndugu zangu, tunyanyue mikono, wala tusione aibu, tusione tabu. Tunanyanyua mikono kwa Allah, tunanyanyua mikono kwa Muumba, tunanyanyua mikono kwa yule ambaye ndiye Razik, ndiye anayetoa riziki, ndiye anayepanga kila jambo, ndiye anayetoa na ndiye anayezuia. Nyanyua mikono yako wakati unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unapomueleza matatizo yako. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni adabu ambazo tunatakiwa tushikamane katika maombi, katika dua ambazo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia na adabu nyingine, alla tastajil, alla tastajil fil ijaba, usiwe na haraka katika majibu. Na hapa ndio tunafeli wengi, tuna haraka katika majibu. Unamuomba Allah saa hizi, unataka saa hiyo hiyo akuitikie. Miongoni mwa adabu, usiwe na haraka katika majibu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishamuomba muachie, na Allah ana utaratibu katika yale ambayo anayomuomba mja wake. Ana utaratibu ambao umegawanyika kama sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, alistijalu fil ijaba. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala unaweza ukamuomba akakuitikia haraka sana katika yale uliyomuomba. Unaweza ukamuomba akakuitikia haraka katika yale uliyomuomba. Ndugu zangu, haya yanashuhudiwa. Watu wapo ambao wanafanya maombi, wanafanya dua kwa ajili ya matatizo ya aina mbalimbali, ima matatizo ya watu wengine yanaonekana haya. Ndugu zangu, ukihudhurisha moyo, ukafuata masharti, ikhlasi ikawepo, usiwe na haraka, wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaitikia maombi haraka. Pale pale unamaliza maombi, hata hujamaliza, Mwenyezi Mungu anakuitikia pale pale katika lile uliomuomba. Huu ni utaratibu wa kwanza katika kuitikia maombi. Ama utaratibu wa pili, an yudakhila fil janna. Utaratibu wa pili, kile ulichomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakati mwingine anakuwekea akiba, atakupa peponi. Atakupa peponi kile ulichomuomba. Umemuomba matatizo ya aina mbalimbali, yale ulionayo katika masala ya riziki, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa hapa. Anajua mwenyewe atakupangia fungu lake, atakwenda kukupa kesho peponi. Huu ni utaratibu wake. Na utaratibu wa tatu katika kuitikia maombi, ayadfa anka sayyi'a. Allah subhanahu wa ta'ala anakuzuilia wewe mabaya. Yani umemuomba jambo la riziki, umemuomba mambo yako yamefunga, hayajafunguka, Mwenyezi Mungu hakuitikii katika hayo uliyomuomba, isipokuwa anakuzuia matatizo mengine. Kuna matatizo ambayo yangekukuta, basi anaenda anayazuia yale. Kwa hiyo hizi ni katika taratibu za kuitikia maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kikubwa sisi kazi yetu ni kumuomba.
Allah mwenyewe ndio anajua atatujibu sisi katika staili gani, katika utaratibu gani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika hili, atufanyie wepesi tuyaelewe na tuwe na hamu na ile hamasa ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mazito ambayo yanayotukuta, hata kama yale bado hayajatukuta, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazima li wa lakum ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba yastajib lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin amma ba'd. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, na amesema Mola wenu amesema, ud'uni, niombeni, astajibu lakum, nitakuitikieni. Niombeni nitakuitikieni. Ndugu zangu, tuna wasiwasi gani? Mwenyezi Mungu amesema niombeni nitakuitikieni. Na kuna ayatu mutaaddida, kuna aya nyingi ambazo anazungumzia juu ya waja wake kumuomba yeye. Niombeni nitakuitikieni. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata masharti na taratibu ambazo alizotuwekea. Ama miongoni mwa adabu ya mwisho kabisa, wakati tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tuwe na yakini. Al-yaqinu, yaqini, tuwe na yaqini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili ninalomuomba ataniitikia. Yakini ni jambo la muhimu sana. Usitie shaka katika unachoomba, kwamba naomba sijui ataniitikia au sijui sitoitikiwa. Tunatakiwa tujenge yakini kwamba hili ninalomuomba Mola wangu ataniitikia, na Mwenyezi Mungu huwa anafurahi sana. Anafurahi sana Mwenyezi Mungu kuona waja wake wamekaa wananyanyua mikono, ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu, Mungu nisaidie katika hili. Mwenyezi Mungu anafurahi sana kuona waja wake wanamuomba. Tena wakati mwingine katika baadhi ya riwaya zimekuja, wakati mwingine Mwenyezi Mungu huwa anazuia kidogo, kwamba angekupa anazuia ili uendelee kumuomba. Mwenyezi Mungu ana furaha wakati unapomuomba. Kwa hiyo tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu tukiwa na yakini, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu hali ya kuwa mna yakini kwamba Mwenyezi Mungu atakuitikieni. Kwa hiyo yakini pia ni jambo la muhimu sana katika maombi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika haya, tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu katika yale yote mazito yanayotukuta. Tuna matatizo mengi, masala ya riziki, masala ya maradhi, mengine afya zimekuwa mgogoro, migogoro imekuwa mingi katika majumba yetu, katika sehemu mbalimbali. Ndugu zangu, wa kuelekewa na kuelekeza haya yote ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndo anatakiwa kuombwa, Allah ndo anatakiwa kuelezwa kwamba kuna kadha wa kadha. Funguka, taja matatizo yako yote, pamoja na kuwa anayajua, pamoja na kuwa anajua kwamba wewe una nini una nini, lakini unatakiwa yote yaeleze kwa Mola wako. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayeitikia maombi. Ndugu zangu Waislamu, lakini pia tumezungumzia katika masala ya kuomba. Tumesema wa kuombwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio anayetakiwa kuombwa, si mwanadamu wala kiumbe yoyote yule. Lakini leo kuna baadhi ya Waislamu, sijui tunafeli wapi. Wapo baadhi ya Waislamu, yani mtu anaelekeza maombi kwa mwanadamu mwenzie. Unaelekeza maombi kwa mtu, hii tunaingia katika shirki pia, tunamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah kashaelekeza kwamba mkitaka kuomba chochote, maombi ya kitu chochote kile, wa kuombwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio wanadamu, sio viumbe. Hao wanadamu nao wanakaa wanamuomba Allah, na wewe pia kaa muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mwenyewe akiamua sasa, baada ya kuitikia maombi yako, anajua atakufungulia kwa njia gani, anajua atakufungulia kwa njia gani, atakupa kwa njia gani, ndio anayejua.
Kwa hiyo kikubwa zaidi, ndugu zangu, tumuombe Mungu na wala tusiwaombe watu. Tena inafikia wengine inakuwa kero, yani mtu anaenda anamsumbua mtu, anamuomba. Ndugu zangu, tunakosea, sio mafunzo haya, sio maelekezo haya. Allah ndio anayetaka tumuombe, Allah ndio anayetaka tumnyenyekee, Allah ndio anayetaka tumpigie magoti na sio kumpigia kiumbe wa aina yoyote yule. Mwenyezi Mungu atujalie tuyafahamu haya na tuweze kuyafanyia kazi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma astur uyubana waghfir li dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar ya azizu ya ghafaru ya rabbal alamin. Allahumma nas'aluka rizqan wasi'a. Allahumma nas'aluka rizqan wasi'a. Allahumma nas'aluka rizqan wasi'a halalan tayyiba. Allahumma a'tina wa la tahlimna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma barik lana fima a'taytana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.